Ndiye anayetuandaa kwenda kuurithi ule ufalme. Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha lile tunda la Roho. Tunda la Roho ni tabia za Kikristo zile tisa ambazo zinatakiwa ziwe generated. Kuna tofauti kati ya karama na tunda. Karama ni zile huduma ambazo Roho Mtakatifu anazizalisha, lakini tunda, tabia tisa zinazalishwa huko ndani mwako. Tabia tisa. Ulikuwa mchoyo mchoyo, Mungu anaweka wema. Ulikuwa huna kiasi, yani wewe unaongea, wewe huna kiasi. Yesu anaweka kiasi, anaweka jambo kama no, hapa nipitilize. Watu tunatoka kwenye makabila tofauti. Kuna wengine upole haupo, ni kufyatuka tu maneno ya kikatili katili. Kuna wengine wanatoka kanda maalum, kuna wengine wanatoka Mbeya, kuna wengine kila mtu anajijua alikotoka. Hebu ingia kwenye uzao wa Bwana Yesu unaozalisha tabia za Kikristo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kujaa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa sababu nasema enendeni kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, you are not taking it for granted kwamba because I'm born again then uko kwenye vita. Sasa Roho Mtakatifu yeye ndio anaelewa kwamba hapa hivi, hapa piga, hapa tulia, hapa imba, hapa fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu, shetani alikuwa anawaambia wale watu, Yesu ninamjua. Ila wale wasikee walisema ninawafahamu. Unajua kuna tofauti kati ya kumjua na kumfahamu. Soma ile Matendo kati ya 19 na 17. Yalipolipuka yale mapepo kwa wale walikuwa naigiza, yakasema Yesu tunamjua. Sasa usifikiri kwamba kashetani kadogo kadogo ka minimize. Uweza wako ndani ya Yesu ndio unamfanya yeye awe mdogo. Kwa sababu tunayaweza yote katika Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame tupate kumshukuru Bwana.